Backstage.
Yes bana, huwezi kuwa mtu pro, huwezi kuwa smart bila wewe kujipenda. By the way, leo kama balozi wa Msafiri Classic Barbershop nipo saluni nafanya kwangu, kama mnavyoona unyama wa kutosha na nimependeza kinoma. This is Max D. Bana, tunapiga story na mshikaji wangu ambaye yupo hapa Msafiri Classic Barbershop. Mwanangu, mambo vipi?
Poa bro, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Fresh kabisa boss.
Unajua watu wengi sana wao wananiuliza mimi nanyoaga wapi, kwa sababu kila nikinyoa unyama unakuwa ni wa kutosha.
Ya, asante sana.
Waambie sasa Watanzania.
Na najua kabisa wanajua kazi ambazo zinafanyika na wanaelewa nini kinachofanyika katika kila style ya nywele za mtu au kichwa cha mtu.
Yeah.
Mtu akiona vitu kama hivi hawezi kudoubt na hawezi kuwa na wasiwasi wa aina yoyote, ila akiwa na wasiwasi kama hajafika ofisini lazima awe na wenge.
Yeah. Lazima awe na wenge. Hivi hii kazi kuna kusomea?
Kuna watu ambao wanasomea, lakini mi kwangu mimi siamini kama kuna kusomea kazi ya kunyoa nywele. Hii asilimia kubwa ni talent ya mtu.
Okay. Wow, wewe ulisomea?
No, hapana, sijasomea.
Sasa mbona uko very talented mkubwa wangu.
Do have very talent bro. Kwa we, yani huwezi jua kitu ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu labda.
Lakini kuna changamoto zote ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kila kazi ni lazima. Kwa hiyo kila kazi unavyoamua kwanza kuifanya lazima uwe na, yani uwe na mawili kwamba kuna hivi kuna hivi. Changamoto tunapata, lakini ndio hivyo, mtu akishaona kazi ile changamoto ambayo alikuwa nao ndani ya moyo hawezi kuionyesha mbele za watu tena, kwa sababu atakuwa tayari kasha respect kazi ambayo unaifanya.
Wiki hii kuna changamoto yote ambayo umekutana nayo?
Hapana, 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 kwa kweli hapana.
Hamna. Mnafanya na massage hapa eh?
Massage kwa mwezi huu hapa itakuwa bado kidogo, lakini scrub, steamer, kila kitu kipo, ila massage ndio kipo kinarekebishwa chumba hivi, kishakuwa tayari inabidi tutakuja mbele za watu kuwatangazia kwamba kuna scrub, kuna nini na nini na nini, vyote tutawaambia.
Wakati nakuja kunyoa, kuna mtu akaniambia, "Da mwanangu, vinyozi huwa wanapendwa sana na watoto wa kike." Kuna mtu kaniambia hiyo. Nasikia mnapendwa sana na watoto wa kike kutokana na mnavonyoa, mnanyosha sana. Sasa watoto wa kike wao wanawapenda sana.
Kunyosha.
Sasa kwa haraka haraka hapo tunaweza kuwa na mademu wengi sana.
Mademu, yani kusema watoto wa kike au mademu kama unavyosema,
Watoto wa kike unaweza kuwa nao wengi sana kwa sababu mna nyota fulani nzuri ya kupendwa na watoto wa kike.
hiyo inakujaga ni we mwenyewe. Kwa sababu asilimia kubwa vinyozi wengi kama huku barbershop nyingi, ukishafuatilia sana lazima uwe smart, lazima ujiweke sawa, na unajua kabisa wadada wengi wanajua watu ambao wamejiweka fresh, wamepoa, wako smart. Kwa hiyo hicho kitu wengi sana wanakutana nacho, ila sisi hapa hatuko hivyo, hata kama sidhani kama iko hivyo, hapana.
Yeah.
Japo hivi changamoto za hapa na pale zipo, ila tunajitahidi sana kuzikwepa yani, ili tuende sawa na ofisi.
Kijikweli. Kuna uvumi ulishai kutokea hapa katikati kama barbershop nyingi sana, wale wadada ambao wanakuwa wanafanya hizo massage na scrub wanakuwa wanafanya na vitu vingine humo humo ndani ya barbershop ambavyo vinakuwa vinawaweka watu wengine washindwe kuingia kwenye barbershop, bora aende tu saluni ya kawaida akanyoe.
Bora aende saluni ya kawaida, anyoe saluni ya kawaida.
Hilo tunaliweka vipi hapa kwetu?
Kwetu yani turudi tu nyuma.
Kwanza ulishawahi kuisikia hiyo?
Hiyo nishai kuisikia na sio mimi tu. Nadhani mtu yoyote ambaye yupo mtaani akisikia barbershop anajua kabisa naenda sehemu labda kupo hivi na hivi, kuna wanawake wanajiweka hivi na hivi hivi na hivi, lakini sisi hapa no bro, hatuko hivyo.
Hakuna mambo.
Hatuna hayo mambo. Kuna wadada wanaosafisha, wanaomhudumia mteja, yani wanakea mteja hadi unatamani kuja tena, lakini sio kama mawazo hayo ambao watu labda wanakuwaga nayo kichwani, ni tofauti kabisa. Yani mimi nawaomba tu wasogee, wakiona afu watasema.
Okay, sawa. Na Instagram pale tunatumiaje?
Instagram tunatumia kama Msafiri Barbershop. Msafiri Barbershop unaweza ukatupata pale, au kiingia tu Veni BR.
VNBR.
Veni BR unaweza ukapata na unaweza ukacheki mitindo yote pale ya nywele, unaweza ukaangalia huduma ambazo zinapatikana pale.
Unaweza ukatucheki, yani pale ndo kuna kila kitu, then unaweza ukaja ofisini afu tutafanya kazi.
Tuachie sasa contact kwa maana ya namba za simu hawa ambao labda watapotea kuja eneo hili.
Ambao wanaweza wakapotea kuja eneo hili hapa. Namba ni 07 49 63 04 63.
Okay.
Narudia tena kwa wale ambao labda ambao mtu hajasikia au kwa labda unanili, 07 49 63 04 63. Utatupata. Hiyo iko hewani masaa 24. Tutapatikana, tuko hivyo.
Bana, sisi tunakukaribisha Msafiri Barber Shop, uje unyoe upendeze kama mimi wake kistaa. Bana, mastaa wote wa nyanda za juu kusini wanakuja kunyoa hapa, kama ulikuwa hujui. Sisi tumemaliza hivyo. Nenda kwenye peji yao ya Instagram, andika Msafiri Barber Shop, utaangalia mitindo yao yote pale ambayo wananyoa, then kaja hapa Soweto ukanyoa vizuri kabisa, ukapendeza. Bye bye.
Backstage.